Lakini kabla sijamaliza, wifi yangu, hebu njoo kwanza wasalimie watu. Wifi aje
Wifi wa Dulla mwenye dada.
Huyu ndo dada yake na Dulla. Ya, tumeshirikiana familia ya Dulla, tupo karibu, tunazidi kushirikiana. Sitaki kuongelea sana kuhusu Dulla, lakini ni majukumu na kazi za kiofisi zimeshindwa kuwepo hapa, lakini tuko vizuri na familia, ndio maana dada yake ameweza kuja kunisupport. Huyu ni dada yake mkubwa, labda ana machache ya kusema kabla mimi sijamaliza.
Okay, kwa jina naitwa Zamzam Ahmed Mzee, ni ndugu yake na Dulla Makabila, kutoka mimi anafuata yeye. Nimefurahi sana kwa leo kuja hapa, na sio kwamba nimekuja kwa sababu wifi au sio kwa sababu no. Nimekuja hapa kusupport kama alivyosema mke wangu, yeye anapenda sana kushare na wamama kama hivyo wenye matatizo. Kwa hivyo hata mimi pia imenigusa kama mzazi wa mtoto mmoja, imenigusa sana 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 sana. Kwa hivyo ndio maana na mimi mpaka leo hii niko hapa. Namshukuru sana wifi yangu, amefanya kitu kizuri na Mwenyezi Mungu azidi kufanyaje kumzidishia. Sio leo tu, hata na mwakani, yani kila siku, hata kesho pia nataka afanye tena kama hivi. Inshallah, nashukuru sana hivyo.
Okay, sasa wifi wa ukweli.
Yeye tena.
Unaona Devota anakuwa anapigwa sana mawe mtandaoni, alafu unakuwa kimya. Mbona unashindwa kumtetea Devota?
Devota sio kwamba nashindwa kumtetea. Kwamba nikimbia. Devota sio kwamba nashindwa kumtetea, namtetea nyumbani. Sawa, simtetee kwenye mitandao, namtetea nyumbani, nakaa naye chini namwambia tulia. Wewe ushampenda kakaangu, tulia naye, fanya naye maisha. Ukisema kwamba usikilize kila mtu, kuna hivi na hivi na hivi, hutakuja kuishi na mtu yoyote. Yaani hutakuja kuishi na mwanamume, sawa? Kwa hivyo mimi Devota nakaa naye sana muda mwingi sana nyumbani, naongea naye kila kitu, yaani hivyo namuelewesha kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa? Yeah, hivyo.
Dulla anaonekana kuwa mkorofi sana na chenchede nyingi sana.
Afuezi.
Sasa kwa Devota imekuwa changamoto kubwa sana hii.
Chenchede ya nini?
Ana visana vingi vingi yani. Michepuko. Yaani Dulla ni mtu wa michepuko.
Kusema ukweli siwezi nikamtumia dhambi ndugu yangu, kwa sababu sizuruli naye, sitembei naye. Mimi nikasema sio, kwa sababu sijui, ila mimi ninayemjua ni mmoja tu ambaye ni Devo. Au hata kama mwingine alikuwa naye akimwacha, najua kwamba fulani kamwacha sasa hivi yuko na mtu fulani. Kwa hivyo sijui vichenchede vinini nini, mimi sijui kusema ukweli. Yeah.
Sifa ya Devota ni wifi yako unasema unamjua sasa hivi. Sifa zake ni zipi ambazo unasema wifi huyu ni wifi kweli yani?
Wewe sasa hivi sijibu. Yaani kwanza si nisemeje jamani kuhusu Devota, ni msichana ambaye basi ni kwanza ni mrembo, ana moyo wa peke yake, ana kila kufocus mbele. Yaani kuna watu wengine wanaangalia hapa, hawaangalii kule. Lakini Devo ndio yuko hivyo. Ni mama shupavu, ana akili nzuri, ana tabia nzuri, ana roho nzuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemzidishia. Kama wifi yake nampa give up, give up. Tunampenda. Huyu ndio wifi yangu ya. Yaani akasema bora kwa sababu sasa hivi yuko na kakaangu. Yaani nikasema wifi yangu ni bora, tena bora bora sana. Ila mimi ninachoomba wasiachane jamani. Makabila tumechoka kubadilisha mawifi. Yaani unisikie tu interview, nimechoka dada yako jamani. Mwisho, mimi naitwa Yuda. Upo baba, naitwa Yuda. Kwa hiyo yuko huyo nimechoka. Abaki tu Devota huyo wa mwisho jamani hivyo. Dulla, I respect you mdogo wangu, nakupenda sana sana sana. Ila Devo wewe wa mwisho. Hapo mwandishi mimi sitaki unajua.
Kama wasema umechoka.
Sio kama wangapi. Bwana sio kama wangapi, mnajua wenyewe bwana waandishi, iko hivyo. Kwa hiyo kama mwandishi unajua, sio kuongea sana ila unajua.
Dulla ni wengi kiasi.
Kawaida sasa. Sasa so yeye dunia nzima.
Na unasema umechoka yani sasa hebu
Kwa sababu yani leo yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu hivi hivyo. Kwa hivyo kama mawifi kama ndugu lazima tufanyaje? Tulizungumzie kama familia. Unajua eh? Sisi familia yetu ya yule Makabila sio watu wa media. Makabila ni star mkubwa sana. Na tunaenda kwenye mashow mengi sana na tunaenda sehemu nyingi sana. Lakini mimi kama mimi siwezi nikasema eti mimi ndio dadake Makabila, no. Mimi natulia, tunaangalia. Kwa familia kama familia bila Makabila, why Makabila amekuwa hivyo? So tumeona bora tu, yani si kiubaya, kama ndugu yetu tunampenda.
Devo awe wa mwisho wifi yetu.
Unadhani kwa nini anakuwa na mfululizo wengi wengi zaidi?
Kwa sababu anapendwa, ni mdogo wangu, si nikwambieje, yani mdogo wangu ana moyo wa kupendwa, anapendwa na kila mtu. Mashallah, mama alijua kuzaa na alijua kuumba, Mungu alijua kuumba hivyo.